Huyu ndo kiboko yao.
Mabibi na mabwana, karibuni katika uwanja wa Benjamin
Tunda Man baba lao.
Karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania. E bwana, tunazo taarifa ambazo zimetumwa, zimetokea wakati huu. Ni kwamba klabu ya soka ya Simba imeomba radhi kwa umma wa Tanzania na wadau wa kandanda kuhusu tukio lililozua sintofahamu kwenye siku ya Simba Day likimhusisha Tunda Man, msanii wa Bongo Flava. Katika taarifa iliyotumwa katika ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya soka ya Simba umeandika maneno yafuatayo, ninanukuu: Klabu ya Simba inaomba radhi kwa waumini wa dini ya Kikristo, viongozi wa madhehebu yote ya Kikristo, serikali, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na jamii kwa ujumla kwa usumbufu uliojitokeza kwenye tamasha letu la Simba Day Agosti 8 mwaka 2022. Katika tamasha hilo, msanii Khalid Ramadhani Tunda maarufu kama Tunda Man aliingia uwanjani kutumbuiza, ambapo alitumia mavazi, vifaa, ishara ambayo iliibua hisia na kuwakera wengi, hasa waumini na viongozi wa dini ya Kikristo. Kwa heshima na imani ya watu wote, tumelazimika kuomba radhi kwa tukio hilo. Hata hivyo, kabla ya onyesho hilo, Simba Sports Club hatukufahamu kuwa Tunda Man atatumia aina hiyo ya maudhui, kwani siku ya majaribio hakufanya hivyo. Vile vile tumewataka wasanii hao kuomba radhi kwa jamii, ambapo wamekiri na kuahidi kufuata taratibu stahiki katika kuomba radhi na kujutia kosa hilo. Imetolewa na management ya Simba Sports Club Agasti 10, 2022. Mwisho wa kunukuu. E bana, hiyo ndo taarifa rasmi ya klabu ya Simba ikiomba radhi baada ya tukio la Tunda Man kuingia na jeneza msalaba, na ndani ya jeneza alikuwa ameingia, amekaa, amelazwa yeye mwenyewe, kwa amejutia, na klabu ya Simba imeweza kutoa tamko na kumwelekeza na wasanii wenzake kuweza kuomba radhi. Of course ndo habari iliyo trend sana tangu baada ya tamasha la Simba Day siku ya kwanza, ya pili na mpaka leo watu bado wanajiuliza. Kumekuwa na matamko mbalimbali ya viongozi wa dini hasa wale wa Kikristo, na mashabiki wenyewe wa soka wamekuwa na mitazamo mbalimbali. BMTV Tanzania tutaendelea kuletea nini kinaendelea kuhusiana na msamaha huo. Otherwise hakuna neno kubwa zaidi kama msamaha. Sisi kama BMTV Tanzania tunajua kwamba Simba wameomba radhi na ni jambo moja. Kuomba msamaha ni kitu kimoja, lakini pia ni uungwana. Tunawapongeza Simba Sports Club kwa hatua hiyo walioichukua ya kiungwana, lakini pia liwe funzo kwa matamasha mengine na watu wengine, wasanii mbalimbali, kuweza kujua maadili ya Kitanzania na hata kibinadamu kwa ujumla. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Umefanya vizuri sana kutufuatilia upande wa Instagram, Facebook na Twitter, twafahamika kama BMTV Tanzania. Asante, endelea kutufuatilia.
Karibuni katika uwanja wa Benjamin
Tunda Man baba lao, baba lao.
Kilele.
Woyo woyo woyo.